Ukosefu wa magari ya uchukuzi, kwani wahudumu wengi waliamua kuyaondoa ama kuyaegesha magari yao na hivyo basi kupelekea abiria wengi kukosa njia za kufika maeneo ya kazi.
Naam, hujambo, ni asubuhi katika mji wa Kiambu na hiki ni kituo cha matatu na mabasi yanayoendesha shughuli zao kutoka eneo la Kiambu kuelekea Nairobi na kutoka eneo la Kiambu kuelekea eneo la Githunguri. Na shughuli hapa, mataswira ndio hii hapa. Unaona kwamba wengi wa Wakenya wamekwama hapa, hawajapata mbinu ama vile wanaweza kufika kazini, hasa wengi ambao wanafanya katika jiji la Nairobi wakiwa wamesimama katika mkono wangu huu wa kushoto, wanasubiri tu kuona kama angalau kutaweza kutokea basi au matatu ambayo itaweza kuelekea jijini Nairobi. Ndio taswira ambayo imekuwa hapa. Tumeweza kuona kwamba kuna makampuni mawili tu ya matatu ambayo inaendesha shughuli katika eneo hili ama katika mji huu wa Kiambu, ikiwa kampuni ya Kaka T Sacco na tumeweza kuona kampuni ya Triple Services ambazo zinaendesha shughuli za leo. Na unavyoona tuko hapa na mhudumu mama mmoja wa wafanyikazi wa kampuni ya Kaka T Sacco aweze tu kutueleza inakuwaje kwamba wengine wameshindwa kutekeleza baadhi ya matakwa ya serikali, lakini kampuni yake iko sawa. Haya, hebu tuweze kuona, tuangalie wa Kenya na uweze kutueleza unaitwa nani na unafanya kazi. Umetueleza kampuni ya Kaka.
Naitwa Regina Wamboi, nafanya na Kaka Traveler Sacco. Na gari zetu za Kaka zimeshamaliza nini zile vitu walikuwa wameitishwa. Wameshamaliza zile vitu walikuwa wameitishwa, wameshatengeneza gari. Hiyo wiki imeisha tuko na gari juu nyingi zazo zilikuwa zimeenda garage. Ndio maana unatuona.
Labda nikukatize kidogo tu, kidogo tu tuweze kuona pale nyuma. Mama, angalau tuweze kuonyesha tu Wakenya vile picha ilivyo. Ndio hali ambayo imekuwa Kiambu kwa muda mrefu sasa. Unaona kwamba hii ni kampuni ya Triple Services na kampuni hiyo inaendesha shughuli zake. Kwa sasa unaona kwamba kuna Wakenya ambao ama watu wa Kiambu wanang'ang'ania angalau kupata nafasi na waweze kusafiri hadi jijini Nairobi. Kumbuka kwamba hali imekuwa tete, hali imekuwa si hali katika eneo hili, hasa baada ya serikali kuanzisha operesheni ya kuondoa magari na wahudumu ambao wanaendesha shughuli ama biashara ya matatu kwa njia ambayo haistahili. Turejee kwako. Umeweza kusema kwamba mumeweza kuafikia matakwa ya serikali,
Tumeshawafikia juu tumeshamalizia kazi, gari zetu tumeshazitengeneza, conductor na dereva tumeshawapatia hadi nini uniform na budget wameshapatiwa, ndio maana siku ya leo wako kazi. Ndio.
na labda tueleze tu ni mambo ambayo mmefanya hivi karibuni ama hivi majuzi, ama ni mumekuwa mkiendesha tu hivyo biashara yenu?
Gari zetu wenyewe zilikuwa zinaanza kitambo juu hata kama hiyo gari haina spare haiwezi enda kazini. Haikuwa haina vitu zingine kama hizo belt haiwezi enda kazini juu wakubwa wetu huwa wanaziangalia kila siku kila siku. Every Monday na sana Monday na Saturday huwa wanaziangalia, wanaangalia watu wafanyikazi wa hizo gari, conductor na dereva huwa wanaangalia sana sana. Na wenyewe wanakuja kuwatoa Saturday huwa wakitoka wale wanaingia wanaitishwa vitu za kazi.
Na labda tuambie tu kwa ufupi, kuna wale ambao wamedinda kwenda kazini baada ya serikali kusema kwamba lazima magari yote yawe hivi, kuweza kutoa matakwa ambayo magari yanastahili kuafikia kabla ya kuwekwa barabarani, lakini inaonekana kwamba kuna wengine ambao wanasema ama wanadinda, lakini nyinyi mumeweza kuafikia hayo matakwa. Labda ujumbe wako kwa watu ambao wanamiliki makampuni kama hayo.
Ningetaka kuambia hata wao wakuwa wanaangalia gari zao from Monday, wanaziangalia zikiingia kazini nini Monday wanaziangalia kama ziko na vitu zote, ndio wakikuja kufikiwa na msisimo kama hii wasikuwe na shida ya gari, wasikuwe na shida ya wafanyikazi, wakuwa wameshamalizana, ati hata hawezi ogopa kitu kama hii ni ati imeshatokeze. Juu unaona kama mimi kama hii baji nimeshapewa na kutoka kitambo, si ati nimepewa ati juu hii msisimu ati juu ya hii msisimu. Nilipewa kitambo juu kunaweza tokezea wakubwa wakuwa wako, si mimi ndio nitaumia. Sasa kabla Wafikiwe na kitu kama hiyo, wajipange mapema.
Naam, asante. Huyo ni Regina Wamboi, ni mhudumu wa kampuni ya Sacco katika kituo hiki cha ni T Sacco, kaka T Sacco, na anahudumu hapa katika kituo hiki cha mabasi kilichoko hapa katika mji wa Kiambu. Na nyuma yangu tena ninaona taswira kama ile ya hapo awali kwamba kuna watu ambao wanang'ang'ania sasa gari lingine, ni matatu ambalo limeweza kuingia tu katika stage hii kwa sasa. Naona Wamboi anakimbia huko. Ndio taswira iliyo hapa. Mwenzangu ukiwa studio, hali imekuwa hivi kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi hadi kufikia sasa. Wakenya wengi, watu wengi wa kutoka eneo hili la Kiambu wakiwa wamekwama na wanasubiri tu kuona angalau kama magari kama haya yataweza kuja kwa wingi, angalau waweze kuelekea kazini. Kwako studio.